Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Yes, ni mkuu wa mkoa RC wa Arusha once again. Hapa namzungumzia Paul Christian Makonda, ambapo ameweza kuapa kuwakamata na kuachia rumande madiwani wote wa Arusha. Makonda atamka na kudhamiria hayo bila kupepesa macho. Unatazama na kusikiliza Mseto Media. Mimi ninayekuletea taarifa hii naitwa Ray Kavishe, ambaye nina kazi moja tu ya kukuletea taarifa na habari zote za ukweli na uhakika pale tu zinapotokea. Kabla sijakupa ndani ya taarifa hii bwana, niweze kukukumbusha uweze kusubscribe wewe ambaye bado hujafanya hivyo, na unaweza kusubscribe kwa kufanya hivyo, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo basi itakujia kengele, hakikisha unaibonyeza mara moja ili ku turn on your notification, na utakuwa unapata habari tu kwamba Mseto Media tayari wamekwisha tupia kitu huko, na utakuwa ni wa kwanza kabisa kuitizama habari ile. Of course kwenye point kamili ni kwamba Paul Christian Makonda mwamba kweli kweli, kiongozi anayeonekana mara nyingi kuwa na misimamo mizito na asiyeyumbishwa yumbishwa. Mara kadhaa Makonda bana amenukuliwa akisema mbele ya hadhara kuwa yeye yupo radhi kufukuzwa kazi ama kutumbuliwa kwa ajili ya kutenda haki. Huyu mwamba anaweza kuongea maneno machache sana, lakini yakawashika wengi na kujadiliwa kila mahala. Yaani kila ukikatiza kona ya mtandao ama ukikuta tu watu wamekaa, unaweza kukuta wanazungumzia swala ambalo mtu mzima Makonda amelizungumza. Sasa taarifa ambayo Mseto Media tunakuletea hapa ni hii ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kusema yupo radhi kuwakamata madiwani na viongozi wote wa Arusha na kuwasweka sero kama watashindwa kulifanya hili kwa wananchi wao. Nisiye tu mtu wa kuongea sana, wacha nikuletee hapa kile kitu ambacho ameweza kukisema Paul Christian Makonda, tukapata kumsikiliza hapa, then nitarejea kuendelea na tutaenda kuyapata maoni yako kwamba ni yapi. Tumsikilize huyu hapa Paul Christian Makonda.
Hivi kweli nyinyi madiwani kwenye kata zenu, kweli hamna mtu anayeweza mmoja katika wananchi wote wanaokaa kwenye kata yenu? Hakuna mwananchi mmoja anayeweza kujenga kivuko mpaka ifike hatua tuna hela ya kujenga vivuko, alafu mahitaji ya kujenga vivuko tunayo, wananchi wetu wanapata shida ya kuvuka, barabara ni mbovu, hela ipo, tunasubiri mkandarasi mmoja ajenge vivuko 25, 21. Kwani huu mfumo wa manunuzi umekuja kutuadhibu na kuturudisha nyuma au umekuja kufacilitate na kuweka ufanisi kwenye utendaji kazi wetu? Nilimshamwambia mstahiki meya, madaraja hayo yajengwe. Sasa ole wenu mbaki na hela, madaraja yajengwe, alafu nisikie wananchi wa Arusha wanajirekodi ya kwamba wana huko hatupiti nini hapa maji daraja limeondoka. Mimi nauliza tu mstahiki meya, mkuu wa wilaya, hebu check kwa meya pale, ile hela ya kile kivuko ni kwenye hiyo kata ndio? Hicho kivuko ndio kipangwa kujengwa ndio? Na hakijajengwa ndio? Na kamata kuanzia yani mimi nishawaambia mimi ni mara 10 niwe kiongozi wa siku hiyo, lakini niwe na maana kwa wananchi naoongoza. Kwani diwani akisimamia mradi wa kata yake kwenye daraja kuna ubaya gani? Oh, unajua madiwani hao wana watu, nyinyi wenyewe si mna watu? Kwa hiyo mnataka mbaki mle. Hii jambo alikubali.
Hayo ndiyo aliyosema mtu mzima, anamzungumzia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda alipokuwa anafanya kikao na madiwani wa Arusha, ambapo Makonda alihoji na kujiuliza itakuwaje mpaka vivuko ama vidaraja vidogo vidogo vya kwenye kata vinasubiriwa mpaka mkandarasi atafutwe kuja kusimamia vitengenezwe na madiwani wapo. Akasema wataweka mfumo wa kuwekea hela ya kutengeneza vitu vidogo vidogo madiwani, na kama basi hawatotengeneza kwa wakati au kula pesa, basi atawakamata wote bila kujali wala kuogopa. Nidondoshe komenti yako hapo chini mtazamaji wangu kuhusiana na hili ambalo nimekusogezea hapo, alafu uniambie basi wewe unahisi ni nafasi gani inamfaa zaidi Paul Makonda au angefaa zaidi kuwa mkuu wa mkoa gani hapa nchini? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma live kabisa bila kupepesa macho. Ulikuwa ukisikiliza Mseto Media na mimi ni Ray Kavishe, nikwambie tu bye bye.
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.